Karibu katika mjadala wa Utepeni, mjadala ambao hii leo unakujia kutoka katika mji wa Wote. Hii ni kaunti ya Makueni. Hapa msikilizaji, kumbuka ni kipindi ambacho kinawaleta pamoja viongozi na wananchi. Kwa hiyo viongozi tayari wamefika, karibuni sana kwenye mjadala. Vile vile wananchi wamefika msikilizaji, na wameketi kwa ajili ya kushiriki huu mjadala. Kwa hiyo moja kwa moja, mimi naitwa Christine Ojiambo na nitaanza kwa kujitambulisha kwanza. Mimi ni Christine Ojiambo ambaye alikuwa anakusomea jarida la Citizen, atazungumza pia kidogo, kisha baadaye tutaanza na viongozi katika ile kujitambulisha tu, wananchi wajue ni nani amefika hapa, kisha baada ya hapo tutaingia katika majadiliano moja kwa moja.
Naam, shukran Christine. Jina langu Fred Ngetich, siku zote nasema si neno, lakini hapa leo naona kutakuwa na maneno, manake tupo na gavana wa kaunti ya Makueni, kaunti 017, Kivutha Kibwana, pamoja na viongozi wengine ambao wanawania nyadhifa mbalimbali. Kwa hiyo tutaanza tu, mtajitambulisha, alafu kisha pengine kwa kifupi tu, mfumo wa ugatuzi umefanya kazi ama bado?
Nafikiri viongozi tutawapa Ngetich, tuanzie pale tafadhali. Nafikiri tutawapa kama sekunde 30 introduction fupi tu, ndio watu wajue wewe ni nani, kama unawania kiti gani. Governor najua watu wanamjua, lakini atajitambulisha pia, alafu baadaye itakuwa ni fursa ya wananchi waanzishe mjadala. Karibu.
Asante. Mi naitwa Willy Malile kutoka Kibwezi East ama eneo bunge la Kibwezi Mashariki. Naomba kiti cha ubunge kutoka huko, na nimekuwa nikifanya kazi kwa muda mrefu hapa kwa kaunti ya Makueni kama sub-county administrator. Kwa hivyo niko hapa na tuko tayari kujadiliana. Asante.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Mbula Mutula. Nagombea kiti cha mwakilishi wa mama katika bunge ama ile inaitwa Woman Representative Makueni County. Na wakati kama huu mimi nimekalia kiti cha MCA katika County Assembly ya Makueni, na siku ya leo tuko tayari kuwasiliana na wananchi wetu na kuchukua maswali ambayo watatupea. Asante.
Karibu sana Mbula.
Habari zenu. Kwa majina yangu naitwa Jacinta Wanza. Mimi niliwania kiti ya Women Rep 2017. Nataka kusema hata wakati huu niko hapo, tutataka maendeleo ibadilike hasa kwa wamama, wababa na vijana. So nimesimama bado hiyo kiti ya Women Rep na najua tutaenda kubadilisha maisha ya watu wa Makueni tukifuata nyayo za gavana wetu zile ametufundisha kufanya kazi na mwenende. Asanteni sana.
Kuna kiwanda ambacho serikali ya kaunti ilianzisha kwa ajili ya hayo maembe ama matunda kutumika kutengeza matunda ya kuuza, lakini inaarifiwa kwamba ni kama 15% ya yale matunda ambayo yanatumika katika kile kiwanda.
Yanaweza kutumika pale.
Kwa hiyo hii asilimia kama 87 iliyosalia, wenyeji wanasema wanatafuta soko bado.
Naam.
Pia vile vile sehemu ya Kibwezi, nafurahi kwamba kuna mgombea hapa ambaye anatoka pale Kibwezi. Manake pale Kibwezi kuna tatizo la wanyamapori na binadamu, mvutano.
Naam.
Kwa hiyo pia tungependa kusikiza kutoka kwa wananchi na vile vile viongozi watapata fursa ya kuzungumza pia Ngetich. Nafikiri moja kwa moja tuwasikize wananchi sasa.
Yule ambaye atachukua usukani kutoka kwako, tafadhali naomba afanye kitu kimoja. Huku Makueni tumelia sana mambo ya maji kwa miaka mingi. Akitengeneza shule pale karibu alete maji, akitengeneza barabara pale karibu aweke maji. Ndio kipindi hiki ambacho kinakuja kikimalizika, Makueni tuseme mambo ya maji yameisha, sasa tuangalie mambo mengine.
Ningependa kusema ya kwamba ni vizuri tutambue ya kwamba kupitia katiba mpya tulipata ugatuzi, na ni vizuri tutambue ya kwamba kupitia kwa ugatuzi kuna yale mambo ambayo tayari tumeshayaona yakifanya kazi. Kabla tujaingia yale ambayo tunangojea ya siasa, lakini mpaka hapo miaka 10 imepita, tumeona kazi ya ugatuzi imefanya kazi, kwa sababu tumeona vijana wakiajiriwa, tumeona miradi ikiingia katika sehemu zetu. Kwa hivyo ugatuzi ni wa muhimu, na mimi ningeomba ya kwamba ugatuzi na wale ambao katika uongozi wazingatie zaidi, waweke nguvu katika mambo ya ugatuzi.
Niseme kwamba kupitia kwa gavana wetu, Amefanya mikakati kiasi kwamba yale mashirika ya NGO ya kibinafsi kama vile WFP, VSO na mengineyo yameingia Makueni, amewapa nafasi, tumeshirikiana na wao, wametupeleka kwenye trainings, wametupea ujuzi wa kutosha wa ukulima, pia wametupatia connections za yale mazao yetu. Na sasa hivi niseme kwamba tuko na furaha maana wanarika wa Makueni tumepata kuendelea. Pia niseme kwamba kupitia kwa serikali ya Kivutha Kibwana tumepata miradi kama ile factory ya matunda Kalamba Processing Plant, ambapo kupitia kwayo yale matunda ambayo yamekuwa yakiharibika shambani kwa sababu ya kukosa market, sasa tunapeleka pale kwenye ile factory, tunanunuliwa, tunaweka pesa kwenye mfuko. Wacha niseme kwamba wakati huu ambapo Mheshimiwa Kivutha Kibwana anaenda kugombea kiti cha useneta, sisi kama wanarika tumesema tutamuunga mkono ndiposa yale mambo ambayo ameweka kwenye mikakati mizuri yapate kuendelea.
Tunaomba yule anakuja, tunataka hii hospitali yetu iongezwe iwe level 5 ili tupate nafasi nzuri ya kutibiwa tukienda huko. Na pia tunaomba ile kadi ambayo inatumika tunatumia inaitwa Kivutha Kibwana, tutafute njia ingine ili tuongezewe, ili mtu akilipa anapatiwa dawa na kila kitu bila kuitishwa pesa.
Kitu ingine ni infrastructure ama mitambo ya kuendelesha industries. Utakuta ya kwamba kama Kalamba ile mtambo iko hapo, hakuna ingine Kenya, na tukiitumia vizuri tutakuwa county number 1 ambayo itakuwa inaleta pesa mingi na pia inaleta pesa mingi wakati inafanya export ya hiyo fruits ambayo zinasangwa huko kwa hiyo kiwanda.
Niseme kwamba hii maneno ya ugatuzi ni kitu mzuri, kwa sababu bila hiyo kwanza hii mahali tunakaa haingekuwa huko, kwa sababu tunafanya hii kitu ya kufanya nini, lakini kwa vile mambo yamebadilika, tukawa iko kazi huku na tunapata wageni kutoka mahali pengine na tunafanya biashara, basi tuko na hii ambayo tunaweza tukafurahia. Pili, nimeshakuwa nikifuata hii mambo ya ugatuzi hata kutoka nje, na kitu kimoja nimeshaona ni kwamba watu wenyewe, watu wa Makueni wanafurahia yale mambo ambayo wanafanyiwa kwa sababu wanahusishwa kufanya hiyo kazi pamoja. Niseme ya kwamba biashara yenyewe imekuwa mzuri kwa sababu kwa vile tuko independent upande huu, tumekuwa tukipata hata wageni kutoka mahali pengine. Kama mnayojua, tulikuwa ina hii kitu ya Governors Conference ilikuwa hapa mwezi wa 9, na hiyo again haingekuwa pengine ingewezekana. Kwa hivyo mi nafikiri maneno ya ugatuzi ni kitu mzuri, ni kitu wa kufuatwa na tena ifuatiliwe kabisa hata kwa business kule nje. Asante sana.
Hujatueleza unawania kiti gani?
Sorry.
Hujatueleza unawania kiti gani wewe kama kiongozi?
Sikuwa najua nitaulizwa lile swali, lakini kiti kile na kumbania na pigania ni kiti ya governor ambayo I hope I'll be able to take it from our governor.
Ile ingine nataka kuongeza na ya mwisho, kuna vitu zingine ambazo zinasumbua watu sana, zinaitwa, mimi kwanza, mimi ni agent wa Nairobi Stock Exchange, ninadili na mambo ya shares. Kuna vitu inaitwa unclaimed financial assets, iko centralized Nairobi, mbali sana huko Westlands, na beneficiaries wengi wa watu ambao wameaga ambao walikuwa na shares huwa wanasumbuka sana kuclaim hizo unclaimed financial assets.
Sasa narudishia tena viongozi, tuendelee kutoka hapo. Nafikiri gavana unaweza ukaendelea kutoka hapo, alafu tuendelee kwa viongozi wengine.
Alafu Ngetich, wananchi wamezua masuala mengi tu ambayo itakuwa ni muhimu viongozi wayazungumzie, kama hilo swala ambalo amezua huyu mwenzetu hapa kuhusu mambo ya ile mali ambayo wenyewe Hawajulikani ama hawaja kwenda kuchukua. Nafikiri viongozi ambao wanatafuta uongozi wa hii kaunti wanaweza kumweleza mwananchi kwamba ni mipango ipi inaweza kuwekwa kuona kwamba hizo afisi zinafunguliwa pia kwenye kaunti. Yule ambaye hawezi kusafiri kwenda mbali anaweza kupata hiyo huduma hapa karibu. Vile vile kumekuwekwa na masuala ya maji, huduma ya afya. Tumesikia wananchi wanazungumza vizuri sana juu ya afya hapa Makueni ikilinganishwa na kaunti zingine ambazo tumewahi kuzuru kama vile Busia na kwingineko. Hapa wanazungumza vizuri sana, wameridhika na huduma za afya ambazo wanapata, lakini kuna hilo swala la wanyamapori kule Kibwezi, swala la maji na masuala mengine ambayo wananchi wameibua. Ni vizuri viongozi mpate nafasi muweze kujibu. Karibu. Kuna mgeni ambaye amejiunga nasi sasa hivi, ni kiongozi, tutampa nafasi ajitambulishe kwa mwananchi, alafu pia azungumze. Tukienda hivyo katika huo usanjari, kila kiongozi apate nafasi ya kujibu swala moja ama maswala mawili.
Asanti Radio Citizen. Jina langu naitwa Francis Mutungi. Mimi nimechaguliwa katika eneo la uwakilishi katika mbunge la jimbo la Makueni linaitwa Kathonzweni, lakini kwa wakati huu mimi ni muomba ridhaa katika uongozi wa mbunge la kitaifa la Makueni. Katika swala ambalo umelizungumzia la ugatuzi, jinsi ambavyo imefanya kazi, kama imetekeleza kulingana na wajibu, na kuambia ndio. Mfano mzuri ni Makueni. Ugatuzi umewahi kufanya mambo kadhaa na wananchi wenyewe wanaweza wakashuhudia, kwa sababu yale ambayo yanaendelea hayajawahi kuonekana miaka ya nyuma, miaka zaidi ya 40. Na ugatuzi sasa unakuja kuitimiza miaka 10 tangu tuwe na ugatuzi. Ukilinganisha manufaa ambayo tumeyapata kutoka enzi za ukoloni kufikia wakati huu, ukilinganisha wakati wa ukoloni na wakati huu tangu Kenya ipate uhuru na hizo miaka 10, utaona kwa kweli, utashuhudia kwa kweli kuna mambo mengi ambayo yamefanyika. Na nikiguzia hasa sekta ya maji, maji yamekuwa bidhaa adimu sana katika nchi, sio Makueni. Na maji japokuwa hayajafikia malengo ambayo tulikuwa tumekusudia, lakini kiasi cha haja wananchi wamewahi kufurahia manufaa ambayo wamepata kutoka kwa maji. Kwa sababu maji ni swala nyeti sana katika kila pembe katika nchi yetu.
Hapa Makueni vile vile tulianza kwa shida, kwa sababu muhula wa kwanza, kipindi cha kwanza kulikuwa shida nyingi, na hata huyu mzee anauliza kiti cha ubunge wa Makueni alikuwa ni mmoja tu alinusurika. MCAs 29 walipelekwa nyumbani na raia, kwa sababu raia walifikiri kwamba hawasaidii. Ndio, kama tuseme maji, tulipoingia mwaka wa 2013 maji yalikuwa ni haba sana, watu wanatembea hata kilomita 9 hata zaidi wakitafuta maji. Leo tumejaribu mpaka mahali kwingi wanatembea ama kilomita 2 tu ama wakati mfupi zaidi kupata maji, na kuna ward tunaanza kusema kwamba kuna universal water coverage. Hata mambo ya barabara tunakuwa na road for water, tunatengeneza barabara, kunakuwa na misingi mitaro rather, inaleta maji mpaka kwa shamba, na hilo ni jambo hata linafanywa na vijana katika ajira kwa vijana ya county. Hospitali kama Makindu kuna trauma center, hospitali speciali ya watu wakipata accidents, na kwanza wakati accidents zinakuwa katika sehemu nyingi hapo kutoka Mtito Andei hadi Malili, hapo ni mahali tunatumia kutibu watu vilivyo. Mwisho hili jambo la watu wakiwa kila wakati wanaenda Nairobi kupata huduma za kifedha zile haziko katika counties, ni jambo la kitaifa, ni jambo pia likishughulikiwa, na si hilo peke yake, mambo mengi yakiletwa mashinani, hata kutumia huduma centers, hiyo itasaidia sana.
Na mwisho kabisa, jambo moja ningetaka kuangizia ni kwamba tumekuwa na mfumo ama mtindo wa mwananchi kuwa katika serikali yake. Sisi tunasema tuna serikali tatu, ya kitaifa, ya kikaunti na ya mwananchi. Mahali anaamua ni nini anataka ifanywe, anaifanya. Na mwisho nikitoka kama kuwa governor, ninajua wananchi watasema sisi ndio tulifanya maendeleo ya Makueni. Kibwana tu alikuwa ni mtu anatusaidia, si yeye alifanya maendeleo ya Makueni. Na hilo ni jambo linanifurahisha nikijua kwamba labda nimejaribu kutenda wema na nitaenda zangu alafu nirudi kama senator. Asanteni.
Shukran.